Mikononi mwa Yoshua na jeshi lake ikuzunguke muda wa siku 7, na ukuta wa Yeriko ukatingizika. Na zitakaposikika tarumbeta za vita, ukuta utaanguka. Yeriko, Yeriko, umetangaziwa vita. Bwana amekuzidi mikononi mwa Yoshua na jeshi lake ikuzunguke muda wa siku 7, na ukuta wa Yeriko ukatingizika. Na zitakaposikika tarumbeta za vita, ukuta utaanguka. Walipoanza kuzipiga tarumbeta za vita, kuta zilitetemesha. Walipoyapiga makelele, ukuta ukaanguka na milango yake yote. Yeriko, mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko, vita iliwaangamiza wote. Yeriko, mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko, vita viliwaangamiza wote. Yeriko, Yeriko, sasa umeanguka. Matajiri wako wamekujengea ukuta, wasipokee neno la Mungu. Umewazuru watu kwa ajili ya kupenda fedha na anasa. Umeanguka kwa anguko la kutisha na majengo yote. Yeriko, Yeriko, sasa umeanguka. Matajiri wako wamekujengea ukuta, wasipokee neno la Mungu. Wamewazuru watu kwa ajili ya kupenda fedha na anasa. Sasa umeanguka kwa anguko la kutisha na majengo yote. Mara walipoanza kuzipiga tarumbeta za vita, kuta zilitetemesha. Walipoyapiga makelele, ukuta ukaanguka na milango yake yote. Yeriko, mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko, vita viliwaangamiza wote. Yeriko, mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko, vita viliwaangamiza wote. Yeriko, Yeriko ni mfano wa dunia. Shetani ni ukuta, taarifa yake sasa imetangazwa na Bwana Yesu. Itakaposikika parapanda italia, Tetemeshwa, na huo ni utakuwa mwisho wake shetani kutupwa motoni. Walipoanza kuzipiga tarumbeta za vita, kuta zilitetemesha. Walipoyapiga makelele, kuta ukaanguka na mlango yake yote. Yeriko mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko vitaliwangamiza wote. Yeriko mji uliojengeka kwa fedha, ukawa ni magofu kabisa. Majengo na watu waliokuwemo Yeriko vitaviliwa.